Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna breaking news ambazo tunazipata siku ya leo kuhusiana na jumba moja kubwa ambalo limejificha ndani ya msitu wa Karura Forest. Jumba ambalo linaaminika limekuwa likitumika kuwatesa na kuwaua wapinzani wa serikali. Hili ndio jumba ambalo linaaminika ya kwamba Albert alifikishwa pale akateswa kabla ya kupelekwa Central Police Station. Na kama vile ambavyo unaona hapo kwenye screen, watazamaji wangu, hilo ndio jumba ambalo Wakenya baada ya kufanya uchunguzi wao wameweza kulipata, lilijengwa ndani ya Karura Forest. Kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, Mutembei TV ameandika na kusema, sources have revealed the Karura Forest torture chambers where Albert Ojwang and many others are tortured and killed. Watazamaji wangu, kifo cha Albert kimekuja kuwafanya wananchi wafanye uchunguzi wao kuhusiana na mambo ambayo yamekuwa yakifanywa na serikali kuwatesa wapinzani wake. Na sasa unaona wananchi tayari wamegundua ili jumba ambalo limekuwa likitumika kuwaua na kuwatesa wananchi. Tukirudi kule Central Police Station jijini Nairobi, watazamaji wangu, pale ndio tungestahili kujua kuhusiana na ukweli wa kifo cha Albert. Lakini habari ambazo tunazipata kutoka kule ni kwamba ile CCTV footage ama ile CCTV ambayo ilirecord matukio ya usiku wa kifo cha Albert, hiyo CCTV imeweza kuwa tampered with. Ule ujumbe wote ambao uliweza kurekodiwa huo usiku ulifutwa, kumaanisha kwamba hakuna evidence kuoneshana vile ambavyo Albert alifikishwa Central Police Station, alikuwa yuko hali gani na alitolewa pale akiwa hai ama alikuwa ameuliwa. Kwa sababu kulingana na maofisa wa polisi wanasema ya kwamba aliaga dunia wakati walikuwa wanamkimbiza pale Mbagathi Hospital. Ripoti ambazo bado wananchi hawajakuja kuziamini. Kwa hivyo ile CCTV footage ndio ingeweza kutuelezea sisi wananchi ukweli uliopo, lakini hiyo CCTV, ule ujumbe wote ambao ulikuwa umerekodiwa pale umeweza kufutwa. Na kuna technician mmoja kutoka kule jijini Nairobi ambaye ndio amehusika kwa kufuta ule ujumbe wote. Na swali kubwa linabaki ni je, ni nani ambaye ndio alimtuma akafute huo ujumbe wote ili kuficha ukweli kuhusiana na kifo cha Albert? CCTV technician arrested for tampering with Central Police Station footage in Albert Ojwang case. A 23-year-old technician based in Nairobi has been arrested for allegedly deleting crucial CCTV footage from Central Police Station, where Albert Ojwang was held before his death. The suspect has confessed to receiving 3,000 to erase the recordings. The big question remains who paid him. Watazamaji, habari ambazo tunazipata ni kwamba yule ambaye alihusika, yule technician ambaye alifuta ule ujumbe kutoka kwa ile CCTV footage pale Central Police Station jijini Nairobi, alilipwa shilingi 3,000 ili aweze kuondoa hiyo evidence yote, aweze kuficha chochote ambacho kilikuwa captured ama kilikuwa recorded huo usiku wakati Albert alifikishwa pale. Ni nini ambacho kilimtendekea akiwa police station kabla hajaweza kuiaga dunia. Na huyu technician tayari amekamatwa na kufikishwa kizuizini aweze kushtakiwa, aseme ni nani ambaye alimtuma akafanye hiyo kazi ya kufuta hiyo CCTV footage, kwa sababu hawezi kujituma mwenyewe, ni lazima kuna mtu ambaye anahusika, na huyo mtu anajaribu kuficha evidence ya mambo ambayo yalimtendekea Albert kabla hajaweza kuiaga dunia. Watazamaji, nataka niwapatie fursa msikize ujumbe kutoka kwa lawyer Danstan Omari ambaye anaendelea kushughulikia hawa washukiwa ambao wamepelekwa mahakamani kuhusiana na kifo cha Albert. Lakini kabla sijawekea hii video, watazamaji wangu, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
I am at Lang'ata Police Station, as you can see. Came to visit my client, Mr. Talam, the OCS of Nairobi Central Police Station, who is locked inside here. There is rumors being put around that Talam was arrested in Eldoret It's not true. The true facts of the event, as I've gathered from my client, are: one, the Director of Criminal Investigation, Mr. Mohamed Amin, put out in Parliament that Mr. Talam is a man of interest. Out of that, today at 2 p.m., the OCS, Mr. Talam, accompanied by one of the lawyers, Mr. Kiton, presented themselves at the DCI headquarters to see the DCI. The DCI ordered his officers to take Mr. Talam and hand him over to IPOA. Mr. Talam, accompanied by the DCI officers and the lawyer, Mr. Kiton, went to IPOA. They were handed over to IPOA. Mr. Talam recorded his statements at IPOA. Then he was brought to Lang'ata Police Station, where he's currently being held. Mr. Talam, when he arrived here, a standoff arose as to who is to book him. The DCI officers could not book him because they are not the investigators. IPOA has no legal capacity to book anybody in a police station because they are not police officers. They are investigators, but they don't have the police credentials for them to enter Talam into the OB. That quagmire lasted almost 1 hour until the officer, the investigating officer, Mr. Jibril, booked the OCS of here, which is a very serious statutory and constitutional question as lawyers that we are going to pose. I can confirm that Mr. Talam is comfortable. He has not been harassed. He's well taken care of, and he will be available to face the accusers in court. The rest of what transpired on that day at Central Police Station, I will give a proper update tomorrow of the events that happened from the day the deceased Ojwang was booked at Central Police Station to the day his body was declared a dead body at Mbagathi General Hospital. For now, all I want the country to know is that Talam is held here and is in good health, and he will give a further statement tomorrow morning.
Na watazamaji, hivi karibuni ukweli utakuwa unajulikana kuhusiana na kifo cha Albert. Kuna watu ambao wamejificha mpaka wanatumana ile CCTV footage ikafutwe isioneshane kile kitu ambacho kiliweza kutendeka, na hawa watu ndio wanastahili kuchukuliwa hatua za kisheria, wakamatwe na wapelekwe mahakamani wakashtakiwe. Mbona wanatumana ile CCTV ikafutwe? Kwani ni ukweli gani ambao wanajaribu kuuficha? Kwa sababu maofisa wa polisi walikuwa wanasema ya kwamba Albert alijigongesha kwenye seli za police station, lakini hizo ni ripoti ambazo bado Wakenya hawaziamini. Na kama ni ripoti za ukweli, basi kuna ile CCTV, mbona wasiilete tuweze kuiona, ndio Wakenya waamini ni kweli Albert aliaga dunia kwa kujigongesha kichwa chake kwenye kuta za seli za police station. Lakini kwa kuendelea kuficha na kufuta ile CCTV footage, ni dhahiri kabisa Albert hakujiua mwenyewe. Kuna watu ambao walihusika kwenye mauaji yake na ndio unaona wanaendelea kujificha, lakini ukweli utajulikana hivi karibuni, watazamaji wangu, baada ya IPOA kumaliza uchunguzi wake kuhusiana na kifo cha Albert. Kuna watu kadhaa ambao wameweza kukamatwa. Kuna OCS kutoka pale Central Police Station, sasa hivi yupo kizuizini. Kuna polisi mwingine constable ambaye pia amekamatwa vile vile kwa kuhusika kwa njia moja ama nyingine kwenye kifo cha Albert wakati alifikishwa pale Central Police Station jijini Nairobi. Nitakomea hapo watazamaji, lakini msiende mbali, nitakuwa rejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.